Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ilivyo kawaida, Gilly Bonny Online TV, kazi yetu sisi ni kupita huku na kule kuangalia kitu gani kipi ambacho kimejiri, kwa maana zile taarifa mbalimbali. Na leo tumepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter na kutana na tweet kadhaa za vigogo wa kisiasa hapa nchini kwetu Tanzania. Zitto Kabwe, John Heche, Halima James Mdee wameweza kutweet mambo mapya kidogo hivi ambayo pia unataka kuyafahamu kupitia Gilly Bonny Online TV. Bila kupoteza wakati, wacha tuanze na Zitto Zuberi Kabwe. Ana kitu gani leo? Anatuambia kwamba yule mfanyabiashara aliyepiga picha na mawaziri wetu kusaini mkataba wa kununua korosho ya mamia ya mabilioni ya shilingi aliwahi kufungwa huko Kenya. Nyaraka kwa hisani ya Jamii Forums na swali moja tu, kwa nini serikali haikufanya due diligence? Ndugu Rais Magufuli anamuuliza hapa. Yule mfanyabiashara aliyepiga picha na mawaziri wetu kusaini mkataba wa kununua korosho ya mamia ya mabilioni ya shilingi aliwahi kufungwa huko Kenya. Nyaraka kwa hisani ya Jamii Forums na swali moja tu, kwa nini serikali haikufanya due diligence? Anahoji Zitto Zuberi Kabwe. Na nyaraka zenyewe za hizo Criminal Division Nairobi huko, huyo jamaa anaitwa Brian Mutembele Musioni nadhani ndiye ambaye Zitto ameweka nyaraka zake hizo hapo akionyesha kwamba aliwahi kupatwa na kesi ya jinai huko Kenya, Afrika ya Mashariki. Alafu Zitto akaongeza tweet nyingine kwamba nyaraka kwa hisani ya Jamii Forums, ile kampuni iliyonunua korosho zetu tani 100,000 kwa dola 180 milioni na mkataba kusainiwa mbele ya mawaziri wetu ilisajiliwa mwaka 2016, lakini mmoja wa wanaotajwa mwanzilishi alikufa mwaka 2001. Bwana Mutembei alifungwa kwa jinai. Nyaraka kwa hisani ya Jamii Forums, ile kampuni iliyonunua korosho zetu tani 100,000 kwa shilingi bilioni 180 na mkataba kusainiwa mbele ya mawaziri wetu ilisajiliwa mwaka 2016, lakini mmoja wanaotajwa waanzilishi alikufa mwaka 2001. Bingwa Bwana Mutembei alifungwa kwa jinai, na ndo kama ambavyo nyaraka za kwanza hapo zimeonyesha. Hiyo ni tweet ya Zitto Zuberi Kabwe. Nyingine bwana inatoka kwa John Heche. Anasema kama ilivyokuwa kwenye kikokotoo, kodi hizi tulisema watatumia wingi wao, sheria haitatimiza miaka miwili itarudi kufumuliwa. Waliomsikiliza Lissu siku waliposema Professor Rubbish wanaweza kukumbuka vyema, Watanzania wanapaswa kufuatilia mambo haya muhimu kwa maisha yao. Kama ilivyokuwa kwenye kikokotoo, kodi hizi tulisema watatumia wingi wao, sheria haijatimiza miaka miwili itarudi kufumuliwa. Waliomsikiliza Lissu siku aliposema Professor Rubbish wanaweza kukumbuka vyema, Watanzania wanapaswa kufuatilia mambo haya muhimu kwa maisha yao. Alafu akaweka chini kipande cha gazeti la Mtanzania siku ya jana ambalo linaandika marekebisho kodi ya majengo madini yaja. Unaona bwana Heche pia anaongeza tweet nyingine kwamba baada ya utawala huu inawezekana yakafumuka madudu ya ufisadi ambayo itakuwa ni rekodi kwa nchi yetu, kwa sababu tunaona wachache na pengine wengine wamejaa hofu, vyombo vya habari vimedhibitiwa, wengi wataishia jela. Inawezekana vipi kampuni hewa ikafanya biashara na serikali? Baada ya utawala huu inawezekana yakafumuka madudu ya ufisadi ambayo itakuwa ni rekodi kwa nchi yetu. Kwa sasa tunaona wachache na pengine wengine wamejawa hofu, vyombo vya habari vimedhibitiwa, wengi wataishia jela. Inawezekana vipi kampuni hewa ikafanya biashara na serikali? Alafu akaweka kipande cha gazeti la The East African ambacho kinaonyesha kwamba nadhani hapa ni swala la ununuzi wa korosho sasa, ambao tulikuwa tumetoka kusoma tweet kadhaa zilizopita, zile dola milioni 180 kama ambavyo inaonekana hapo. Alafu Halima James Mdee ana tweet naye kwamba ni bahati mbaya mko gizani, bunge la bajeti tulishauri serikali isipandishe ushuru husika, hata kamati ya bunge ya bajeti ilishauri hivyo hivyo. Serikali na wabunge walio wengi wakagoma, kisa zao la zabibu lilifanya vyema sana soko kimauzo, wakawaza mapato tu, tumeishia kukosa.
Ni bahati mbaya mko gizani. Bunge la bajeti tulishauri serikali isipandishe ushuru husika. Hata kamati ya bunge ya bajeti ilishauri hivyo hivyo. Serikali na wabunge walio wengi wakagoma, kisa zao la zabibu lilifanya vyema sana sokoni kimauzo, wakawaza mapato tu. Tumeishia kukosa. Alafu chini yake nadhani nilikuwa anajibu tweet ya bwana mmoja anaitwa Dr. Beriki Grayson ambaye alisema haijawahi kuisha excuse zenu, they always give excuse for our failure instead of moving on and make sure hatufeli tena. Excuse is what a failure gives to feel better. Unaona bwana, kwa hivyo akawa anamjibu huyo bwana hapo chini. Alafu akaongeza tweet nyingine kwamba jana tumepitisha sheria ya kodi ya majengo ambapo kila jengo lililoko kwenye kiwanja kimoja kwenye nyumba ya makazi litatozwa kodi. Haijalishi kama ni nyumba ya ng'ombe, mbwa au banda lingine lolote. Tuanze kujenga kwa nidhamu sana sasa na kuishi kijamaa na mifugo yetu. Anasema jana tumepitisha sheria ya kodi ya majengo ambapo kila jengo lililoko kwenye kiwanja kimoja kwenye nyumba ya makazi tutatozwa kodi, haijalishi kama ni nyumba ya ng'ombe, mbwa au banda lingine lolote. Tuanze kujenga kwa nidhamu sasa na kuishi kijamaa na mifugo yetu. Huyu ni Halima James Mdee na tweet hiyo. Bwana, tukiachana na hiyo, nimekutana na tweet pia ya Nape Moses Nnauye. Yeye anasema mtoto hivi baba, ukubwa au udogo wa mbegu ndio unaonyesha uharaka wa kuota na kukua kwa mmea? Baba, ndiyo mwanangu, ukuaji wa mbegu ya mchina na mbegu ya mkorosho haifanani. Mchicha huota haraka na hutumika na kwisha. Mkorosho huchelewa lakini hudumu muda mrefu na ni imara. Mtoto sasa hivi baba, ukubwa au udogo wa mbegu ndio unaonyesha uharaka wa kuota na kukua kwa mmea? Ndiyo mwanangu, ukuaji wa mbegu ya mchicha na mbegu ya mkorosho haifanani. Mchicha huota haraka na kutumika na kuisha, mkorosho huchelewa lakini hudumu muda mrefu na ni imara. Alafu akaweka picha ya mti hapo kama inavyoonekana, kuna mahindi hapa na mti huu ambao unaonekana hapo. Anaitwa Nape Moses Nnauye, ikiwa ni mbunge anayetokea Chama cha Mapinduzi CCM, akiwakilisha jimbo la Mtama pale mkoa wa Lindi. Alafu Halima Mdee tena kwa mara nyingine anarudi kwenye Twitter kwamba mapato kwanza, tathmini baadaye. Baada ya kufeli jana, tumefanya marekebisho ya sheria ya fedha kupunguza ushuru wa mchuzi wa zabibu unaotumika kutengeneza pombe kali zinazozalishwa nchini toka shilingi 3315 mpaka shilingi 450. Hii ni baada ya zabibu kuoza kwa kukosa soko. Anatweet mapato kwanza, tathmini baadaye. Baada ya kufeli jana, tumefanya marekebisho ya sheria ya fedha kupunguza ushuru wa mchuzi wa zabibu unaotumika kutengeneza pombe kali zinazozalishwa nchini toka shilingi 3315 mpaka shilingi 450. Mbona sijaelewa hapa? 3315 mpaka 450 kwa kwaje? Hii ni baada ya zabibu kuoza kwa kukosa soko. Halima Mdee ana tweet. Mwingine bwana anaitwa John Heche ameshinda risasi zaidi ya 16 zilizoingia mwilini mwake. Ni bahati mbaya wajinga wachache wameshindwa kutambua kwamba huyu mtu amebeba maono ya kiuongozi. Nani aliondoa walinzi getini na kwenye eneo lenye ulinzi mkali? Nani aliondoa CCTV kamera? Porojo haijibu maswali haya. Nadhani huyu anazungumzia ishu ya Tundu Lissu ambaye alishambuliwa kwa risasi zipatazo 30 alafu 16 zikaingia katika mwili wake, na Tundu Lissu sasa hivi anafanya ziara yake kule nchi za wenzetu ughaibuni huko kwa kuisema vibaya serikali na kueleza kile ambacho anadai kilimtokea kwa maana tukio la kushambuliwa risasi. Kwa hivyo John Heche ameamua pia kutweet kuhusiana na Lissu. Amezishinda risasi zaidi ya 16 zilizoingia mwilini mwake. Ni bahati mbaya wajinga wachache wameshindwa kutambua kwamba huyu mtu amebeba maono ya kiukombozi. Nani aliondoa walinzi getini na kwenye eneo lenye ulinzi mkali? Nani aliondoa CCTV kamera? Porojo haijibu maswali haya. Alafu tunarudi sasa kuhitimisha na tweet ya ZITTO Kabwe ambaye anasema unapokuwa na hazina ya nchi ambayo inatunza hesabu kwa MS Excel spreadsheets, Andika maumivu. Silinde alisema bungeni kuwa mtu wa kwanza kushtakiwa kwa kutapanya hazina yetu ni katibu mkuu hazina wa sasa. Itakuwa hazina hii shagala baghala ndio itatoa hizo hela kwa Mutembei. Anasema unapokuwa na hazina ya nchi ambayo inatunza hesabu kwa MS Excel, spreadsheets, andika maumivu. Silinde alisema bungeni kuwa mtu wa kwanza kushtakiwa kwa kutapanya hazina yetu ni katibu mkuu hazina wa sasa. Itakuwa hazina hii shagala baghala ndiyo itatoa hizo hela kwa Mutembezi. Alafu alikuwa anajibu tweet ya John Heche ambaye alisema kwamba baada ya utawala huu inawezekana yakafumuka madudu ya ufisadi ambayo itakuwa ni rekodi kwa nchi yetu. Kwa sasa tunaona machache na pengine wengine wamejaa hofu, vyombo vya habari vimedhibitiwa, wengi wataisha jela. Ndio inawezekana vipi kampuni hewa ikafanya biashara na serikali? Kwa hivyo hiyo ndo tweet ambayo ya Zitto Kabwe alikuwa akijibu hiyo ya John Heche ambayo pia nimekuletea mwanzoni. Nini maoni yako kuhusiana na tweet hizi za vigogo hawa wa serikali, wabunge wetu hawa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.